Na idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko katika jimbo la Kitali la India na Kerala imeongezeka na kufikia 77 hii leo, wakati watabiri wa hali ya hewa wanaonya kwamba mvua zaidi za masika zinatishia mafuriko zaidi. Maafisa huduma za dharura wa jimbo hilo la kusini mwa India wanasema zaidi ya watu 60,000 wameacha makazi yao na kwenda katika makambi ya dharura, na majeshi ya nchi kavu na majini yamewapelekea wanajeshi na wanamaji kusaidia juhudi za uokozi. Huduma za ndege, treni, usafiri wa umma na mjini zimesitishwa katika jimbo hilo linalokabiliwa na mafuriko makubwa. Mamia ya vijiji yamezama na maelfu ya nyumba pamoja na karibu kilomita 10,000 za barabara zimeharibiwa vibaya. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi katika ujumbe wa Twitter hii leo amesema ameilazimisha Wizara ya Ulinzi kuimarisha juhudi za uokozi katika jimbo zima na kutoa rambirambi zake kwa waliofariki na kuwatakia kila laheri wakazi wa Kerala.